Karibu na sasa ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani, na hii leo tuko mkoani Njombe. Wakulima wa mazao ya chakula hususan mikoa ya Nyanda za Juu Kusini umesema uzalishaji shambani umeongezeka kwa kiasi kikubwa katika msimu huu wa kilimo, ikiwa ni matokeo chanya ya mpango wa serikali wa kuinua sekta ya kilimo kupitia ruzuku kwenye pembejeo. Dickson Kanyika ana taarifa zaidi.
Tabasamu lililotoweka kwa wakulima katika misimu kadhaa ya kilimo hapo nyuma hatimaye sasa limeanza kurejea, wenyewe wakibainisha kwamba gharama ya pembejeo ndiyo ilikuwa kikwazo cha kufikia uzalishaji wenye tija shambani. Kwa sasa walau tumaini limeanza kurejea.
Kikweli kwa mwaka huu ni ongezeko ni kubwa, ongezeko ni kubwa, yani wakati tukiangalia kwenye shamba kidogo kipato kinaridhisha.
Maendeleo yamekuwa mazuri kama mnavyoona hivi, na ninatarajia kupata mavuno ambayo yatakuwa mazuri tofauti na nilivyokuwa na lima miaka ya huko nyuma.
Yaani tuseme kama tulikuwa na asilimia 50, sasa tunasemea asilimia 85 kwa uzalishaji, kwa sababu hata mwenyewe ukiangalia unapopita pita humu unajifunza kuna kile unapoona kuna kijani ambayo inatakiwa.
Pamoja na mazuri hayo walioyabainisha, lakini pia hawakusita kutoa ushauri katika kuendelea kuboresha zaidi sekta ya kilimo katika msimu ujao.
Mbegu bora huwa zinasaidia sana, ila sasa mbegu zinazokuja zinakuja, kuna nyingine unapata nzuri, nyingine ndo kama hivyo tena. Hata kama ukipata huduma, kuna nyingine huwa zinayumba kidogo.
Sisi wakulima tuna bustani, hali kadhalika hatutegemei kilimo cha masika peke yake. Sasa inaweza kutoka mbolea za ruzuku zimeshuka, hazipo, ikaonekana kama mkulima kwa bustanini akaangamia kwa bei kubwa vile vile tena kama kawaida.
Miongoni mwa changamoto iliyotajwa na wakulima kuwa kikwazo katika msimu huu ni ucheleweshwaji wa mbolea ya ruzuku. Hali hiyo ilitulazimu kuwatafuta baadhi ya mawakala wa mbolea za ruzuku ili kufahamu hali ya upatikanaji wa mbolea kwa sasa.
Zipo za kutosha kama unavyoweza kuona gala limejaa namna hii. Hili ni gala moja, lakini kwa hapa Makambako tunayo magala zaidi ya 5 yaliyojaa mzigo kama huu.
Hata hivyo, mawakala wanasisitizwa kuwa waaminifu katika kuwasaidia wakulima kupata pembejeo halisi, huku wadau wengine wakiitaka serikali kujenga maghala karibu na maeneo ya uzalishaji pamoja na kununua mazao ya wakulima ili kusaidia kudhibiti mfumuko wa bei.
Kwa kuwa serikali imetoa ruzuku, wanatakiwa kuzingatia uaminifu, kwa sababu serikali inakusudia kumlipa kila mfanyabiashara aliyefanya kazi kwa uaminifu. Anapomuuzia mbolea ihakikishe kweli imekwenda kwa mkulima aliyekusudiwa.
Vile vile ijenge maghala. Pale Ludewa mjini wakatujengea ghala moja, Shauri Moyo lipo, Mlangali lipo, wakaongeza jingine Amani, ikanunua kwa na hifadhi huku huku. Kunapotokea tatizo sehemu la chakula uhaba au upungufu, inafungua maghala yake, inasambaza chakula.
Wakati sekta ya kilimo ikiendelea kuboreshwa, vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa wanapewa wito wa kujishughulisha na kilimo ili kuondokana na changamoto ya ajira. Dickson Kanyika, Star TV.
Shukrani sana Dickson Kanyika kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunaenda mapumziko mafupi. Tutakaporejea ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Endelea kuitazama Star TV Habari.